Give me some money, wake up. Habari zenu watu wa baiskeli, mambo vipi? Freshi? Tuko hapo Pedal Pursuit ya saba hiyo. Watu wa baiskeli ndugu zetu wanafanya register kama kawaida, washafanya register na tunaanza kuendesha baiskeli. Ndugu yetu leo kidogo tumechelewa na mvua, lakini mambo sasa hivi inaenda fresh. Tuko na ndugu yetu captain wetu wa Cycling Lovers. Captain, salamu alaikum.
Alaikum salam.
Vipi hali?
Safi bwana, hali yako?
Fresh, safi kabisa.
Poa poa.
Vipi leo umekuja kuparticipate au umekuja kufanya tour?
Tumekuja kuparticipate kama kawaida tunafanya, tunaingia kwenye mashindano hiyo. Mimi nimepewa namba 14.
14.
Lakini nimekuja na MTB leo, nitajaribu yani kuja niongeze hata namba 1.
Aha. Ndio kwa upande wa MTB.
Ndio.
Vipi mmeanza kuweka MTB shindano baiskeli? Dar es Salaam hamna MTB shindano.
Kwa cycling levels MTB ni bike kawaida sana yani, unaendesha kama road. So hakuna shida, tunafanya mazoezi ya kutosha.
Okay.
So MTB ni kitu kawaida sana. Utaona yani leo yani itaongoza vipi.
Alafu vipi ile plan yako ya swimming leo imekuwa vurugu sasa hivi?
Swimming ya nini Kigamboni? Kigamboni sio usalama kwenye hali ya hewa hii kama hii, sio usalama yani. So tumejaribu, tutarudi tu drive tena. Tutaendesha na hao wenzao wote, angalia tunamaliza vipi.
Na leo breakfast utapiga wapi? Muhimu sana hiyo swali hiyo.
Breakfast ni muhimu sana yani. Breakfast kwa cycling lovers, muhimu sana. Lazima uende jelebi, mandazi, kababu. Na leo nafikiri tutaingia Ferry Delight saa 2.
Very
Very new, very light.
New Ferry Delight, New Ferry Delight.
new
Washafanya
That's good.
How are you?
Fine, how are you?
Fine.
Good.
I'm all right.
Ready for the race?
Yeah, it's good to be with you guys.
Asante.
Yes.
Karibu sana.
Pardon?
Welcome again. Welcome a lot.
Thank you, Sante.
Asante. Where are you from originally?
From Zimbabwe.
Oh, Zimbabwe?
Yes.
Oh, nice. Jina lako nani? Jina gani? Mustakum. Ah, umri yako ngapi? 6. Umekuja kuendesha baiskeli leo. Na mzee? Mzee pia ataendesha? Mzee yako jina yako nani? Mushi. Isa Chidi. Ala. Hai.
Kabisa leo tuko kwenye Pedal Pursuit.
Pedal Pursuit eh?
Yeah, hii ni data training race. Watu wanafanya race lakini pia ni training mojawapo kujifunza baiskeli na watu kuendelea kujiweka sawa kwenye bike. Kwa upande wa Dar es Salaam iko poa.
Uko poa? Vipi hali ya leo? Dar es Salaam?
Hii naona mvua mvua kidogo nini? Poa kabisa yani una ride bila jasho.
Safi sana. Best.
Kaka,
Uko tayari je leo?
Yaani leo niko tayari kabisa sababu najiandaa kwa leo. Kwa sababu ya hiyo twende weka niweke.
Weka niweke unakwenda?
Weka niweke lazima niende.
Watu wengi wanaenda.
Mimi moja wapo nikiwepo, kwa hiyo kesho lazima niweke weka niweke.
Sawa.
Leo nafanya home up, sitaki leo kwenda spidi kubwa wanitese. Leo naenda mwendo wangu wa kawaida sababu ya kesho nina 280.
Sasa weka wale update yao watachungulia kwa Instagram ya Kaka Landa eh? Twende Butiama ile.
Twende Butiama ile. Weka niweke twende Butiama.
Asante.
Wewe tupo mwanangu. Leo nimeamua kuvulia nguo maji.
Ala.
Nimekuja na mvua.
Kwa makini leo ride ziko slide slide kidogo barabara. Sawa. Hongereni na best of luck.
Okay, shukran. Wewe leo uendi?
Mimi nipo live leo.
Okay. Nice.
Sawa.
Nice.
Mambo. Ahmed. Asalamu alaykum.
Waalaikum salam, habari?
Sawa, vipi hali?
Safi.
Vipi, nimesikia Zanzibar kuna mvua?
Ya, Zanzibar kuna mvua kubwa tangu juzi.
Tangu juzi.
Mbona kujifichia
Vipi zoezi kidogo lilipungua pungua?
Zoezi limepungua kutokana na mfungo mtukufu wa Ramadhani. Kidogo tulikuwa hatufanya mazoezi sana. Lakini tumekuja hapa kwa ajili ya kupeana ushirikiano.
Sawa. Asante. Best of luck. Usifa bai.
Salama.
Safi, mambo vipi?
Fresh kabisa.
Lete habari ya leo.
Habari ya leo ni mvua mvua. Tumechelewa kuanza leo race.
Okay.
Tunaomba tuendeshe salama na tuwe makini, safety ni muhimu sana. So tuombe kwamba tumalize kwa usalama muhimu. Na we na Ketan upo, Brother Samir, wote upo kwenye escort. Tutakuwa makini sana kwa kutupa direction and guidance.
Oi. Kuna kona na roundabout kidogo, wawe makini.
Hawa wanaelewa ni mapro hao.
Barabara sio.
Weka kwenye stretch angalau hata bana nani pale sehemu ya finishing pale.
Umewasha Strava Beto?
Ah, sawa ya nini sasa?
Strava muhimu sana, umeona? Yaani lazima uweke rekodi.
Haya, best of luck.
Barabara imeloa jamani eh?
Haya. Mohamed, salamu alaikum. Ha? Pedal Pursuit ya saba hiyo, warm up ride hiyo kwanza. Watu wana chill, mwingine amekuja na MTB au Huzefa bike. Cycle lovers. Organizer Kaka Hila. Habari zenu watu wa baiskeli, hii ni Pedal Pursuit ya saba. Ndugu yetu Shining Empire na wote ushaanza shindano baiskeli hapo. Rider mpya ameendesha na baiskeli nzuri sana Jawa hapo. Mbona inaonekana kikaboni hiyo baiskeli nzuri sana. Ehe, moto ilianza, Sharif alipiga spin moja nzuri. Mohamed Kira nyuma yake, Ahmed Frenki, Mohamed Sam, Shining Empire, Henry, Linki, Congo Rider Swaumu. Mohamed Musa yuko nyuma yake hapo. Congo Rider mwanangu anapiga sprint vizuri sana. Alafu pia anapiga cadence kweli kweli kali. Cheki miguu zake jinsi inaendelesha. Entry wa Cycling Lovers pia yuko nao. Seibi walipiga sprint moja kidogo kali na Sharifu. Seibi wametulia kidogo, wanachukua pumzi ya dakika 2 inaonekana, afu tena wataanza kupasha. Ndugu yetu watu wa baiskeli, shindano za baiskeli kama hivi, unajua nguvu yako imebaki ngapi. Rider ulikuwa kama 50, sasa imebaki kama 15 tu. Umeona Sharif alikuwa mbele, sasa amenyuma kidogo kupumzika. Andrew wa Cycling Lovers, Frank Malik pro wetu wa Tanzania yuko hapo nyuma yake kidogo ametulia tulia. Najua baada ya muda utakiwa pale mbele una change, unapata nafasi ya kupumzika nyuma huku, baada nyingine wanapata nafasi ya kupasha. Mohamed Kira kidogo anakula tende, anasema ni natural food, inakupa nguvu. Watu wa baiskeli shindano pia nzuri sana. Mbona hapo watatu wameposta, walichomoka group hapo. Ni nani hapo? Kongo, Ahmed Zanzibari na kaka Hilary wamechomoka group pale kama kilomita 1 nyuma. Nafasi kubwa macha. Sasa wanafanya kazi pamoja kama wanasema chain gain, wanabalishana. Lakini jamaa Kongo huyo, ana nguvu huyu. Ahmed ametulia nyuma yake, wanaka sijui waache Hilary hapo. Mbona wanapasha tu, wanapasha tu.
Afu kuna kilima hapo darajani. Hali ya hewa siku ile ilikuwa nzuri, mvua kidogo, jua kidogo, lakini muona hapo Kongo anapasha tu. Nataka gap sio Hilary, kaka Hilary anatedi kweli kweli. Anapasha pia na BMC yake. Watu wa baiskeli. Muona hapo sasa, unajua nguvu yako unayo au huna. Kama huna unashindwa hapo kupanda nao. Hapo kuna baada kina kiteremko nakuja. Pale daraja waliachana kidogo. Sharif alimkamata group ya Kongo na Ahmed wale. Hasa Sharif yuko mbele, Mohamed Kira na Henry wa Cycling Lovers yuko nyuma yake. Sasa wanafanya kazi pamoja, baada ya muda wanabadilishana. Mohamed Kira baiskeli yake inang'aa. Factory Vector Carbon hiyo. Giant pia ya Sharif anapiga sprint, umeona hapo fresh kabisa. Anaacha group kidogo gap. Tuone sasa nani atamkamata. Watu wa baiskeli sprint kama hivi takiwa ufanye zoezi ili unakuja shindano za baiskeli unaweza kufanya sprint, uache grupu uendelee mbele. Tuna tairi kidogo. Nambalisha tairi.
Pancha basi.
Pancha. Fanyeni fasta fasta kwa barabarani.
Hapo uzuri wake hapa nani unaweza kumsukuma kumrudisha.
Baiskeli imepata pancha. Wanabadilisha na tairi. Kidogo. Kidogo. Pancha. Mohamed Kira yuko mbele. Watu wa baiskeli Endrins kutoka Cycling Lovers alipata nafasi ya kuchomoka grupu. Ilibaki kama kilomita 5 ya kuishia hapo tulikuwa tunaelekea Seacliff, afu tutafika roundabout pale ya Davelo tunageuza. Watu wa baiskeli rider ulibaki kama 8 9. Hapo ni Mohamed Sham anasema oh, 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 spidi imekaongezeka, oh, umekuwaje? Yuko na mbele hapo naona Frank hapo. Watu wa baiskeli imebaki kama kilomita 2 au 3. Congo Rider yupo bado, Frank Malik yupo, Mohamed yupo, Ahmed wa Zanzibari, Sharif yuko mbele na Mohamed Kira wako pamoja hapo. Lakini Andrew wa Cycling Lovers ashachomoka ndani ya grupu na watu hawafuatilii, sijui imekuwaje. Watu walikuwa na tegeana hapo kidogo, bora walipasha kidogo, walimkamata Andrew wa Cycling Lovers yuko mbele kidogo, aliacha gepu kama ya kilomita 1 hapo. Mohamed Kira yuko mbele, Sham, Mohamed Sham, Frank Malik ametulia kabisa, anasubiri ajili ya sprinti. Sharif anamtoa mkono mtu wote anaenda mbele. Andrew wa Cycling Lovers aendelee kupasha, anapasha, muona jinsi anapasha kweli kweli, na bike yake nzuri sana Canyon, ilikuwa gravel hiyo, ameweka tairi za road sasa hivi iliendesha barabarani faster faster. Watu wa baiskeli hapo libaki kama kilomita 2 ya kuishia Pedal Pursuit ya 7. Yuko peke yake, tulikuwa nampa moyo apashe apashe. Ndugu yetu Keten Bai ukaendesha pikipiki na eskoti, alikuwa anampa lugha na motivation kweli kweli ya kupasha hapo, akanamwambia twende twende. Na Andrew wa Cycling Lovers alikuwa endelea kupigana.
Pedal Pursuit ya saba. Yes, how was it? Good.
Good, tiring, tiring.
Tired, huh?
Started with the rain, so we were all a bit stressed about the turns, but yeah, there are some guys who keep attacking every 3 minutes, every 2 minutes there was an attack.
Yeah.
So I think the key was just to wait and just see what happens in the last 15 kilometers. And some guys just went away slowly. I just was like, I need to go. And they didn't give much at that moment. And then I was alone in front.
Yeah.
So I just needed to give everything till the end.
Yeah.
And fortunately, behind, it was disorganized, maybe some teammates helping.
Yeah.
And yeah, it's nice.
Yes. But it was your first time winning in Pedal Pursuit?
First time winning Pedal Pursuit, first time winning ever a cycling race. And I did cycle when I was a kid.
Wow, that's nice. Okay.
So finally, 15 years later, I win one.
You're coming back in, be a legend now.
Thank you.
Na tunaona vipaji Dar es Salaam kwa sababu watu wanaendesha baiskeli, kwa maana kwamba watu wamedhamiria. Sasa ni juu ya wadhamini na wafadhili pia kusogea kuwa karibu kuangalia mchezo wa baiskeli. Kwa kifupi, vijana wanajitolea kwa sababu wanatumia muda wao mazoezi, lakini wanatumia pesa zao kwa ajili ya mazoezi. Hiki kitu kikiungwa mkono hata serikali pia itapata faida, kwa sababu nafikiri kuna tour ya Rwanda mwezi wa 9. Kwa hiyo vipaji viko hapa, tusapoti hawa vijana ili mradi tu nchi ipate faida. Game ya leo imekuwa mzuri na imechezwa kitaalamu sana. Nimefurahi sana, asante.
Asante.
Ah, salama.
Unaonaje leo?
Imekuwa fresh, imekuwa fresh sana.
Eh.
Sema mimi sikujua kama huku ndo hapa ndo kuna finish. Naona ni katikati ya njia, alafu mimi nilijua tumeanzia huko nyuma.
Ah. Eh.
Huko ndo tutaenda kumalizia.
Tuko natangazia pale finishing.
Yeah.
Niko hapo.
Sikujua yani, sikujua kama ni katikati ya njia huko.
Lakini ile kwa mara kwanza kuja kushindana kwa baiskeli Dar es Salaam.
Yeah.
Eh?
Yeah, ndo mara kwanza ya.
Hongera sana. Lakini nakumbuka ulishinda pia Moshi na race nyingi umeshinda. Uko page gani Instagram?
Yeah?
Page yako ya Instagram?
Ni Mwanux, Samuel Mwanux.
Manus.
Yeah, Samuel Mwanux.
Sawa.
Ndio.
Ndugu yenu watu wa baiskeli toka Kongo wamekuja Dar kushindana leo. Hongera sana.
Asante.
Asante sana.
Nahisi next game nitashiriki na nitashinda.
Sawa, karibu sana. Leo nimeona race ilikuwa nzuri.
Asante.
Race ilikuwa safi sana na it make it full attack. Attack ndio nzuri na ime maintain vizuri.
Eh.
Vizuri sana. Nashukuru sana, tumemaliza salama kidogo.
Sawa. Asante.
Beta bhai.
Ah. Captain leo tumeshinda Captain leo. Ewe. Vipi?
Leo kwenye mashindano sisi tuna cycle lovers namba 1 anaitwa Adrian Ponsard, huyu hapo. So cycle lover member number 1 position today. Congratulations to him. He did very well.
Hapo amevaa kiti nzuri ya Usangu.
Kiti ya usafi amewale.
Eh, Usangu leo lazima furahi leo. Upo.
Umeona Adrian kaweka gepu, kawatoroka wenzake, bonge ya game imechezwa na akili nyingi. Safi sana, tumefurahi kuona game nzuri, watu wamefurahi, bado tunasubiri wengine wamalizie, lakini ilikuwa poa sana.
Eh. Eh. Asante. Mambo
Beto basikeli.
vipi? Mbona ulipigana
Ya leo ilikuwa ya moto.
leo leo moto?
Yaani nilivamia bila kuingia, sikuwa na mazoezi kwa kweli.
Sasa wewe hujafanya zoezi unaingia shindano tena?
Lakini nafikiri hii ni non stop, sitakosa.
Eh. Pole pole.
Sitakosa. Imekuwa challenge nzuri na najifunza mengi kwa hizi racing.
Eh.
Kwa hiyo hata waliobaki nyumbani wasione uvivu, hata wachovu tupo tunashiriki.
Eh.
Waje tu, hata wachovu tupo, tutakutana huku huku.
Yes, tunapigana utakuta group tofauti tofauti.
Kabisa.
Eh. Hongera sana. Na karibu tena.
Asante sana. Shukrani.
Asante. Sisi tupo tukusupport.
Haina neno. Beto Baskeli.
Vipi?
Umepona jicho.
Nimepona, nimepona. Tupo.
Michiti.
Yeah.
Vipi leo ulionaje leo shindano leo?
Leo shindano ni la moto sana. Sema mvua tu.
Mvua eh?
Imetusumbua eh.
Vipi leo picha zetu zitatoka kali kama kawaida?
Picha kali kama kawaida. Kali sana.
Uko Instagram kama kawaida au sio?
Nipo Instagram jina Michiti Grafa.
Asante. Asante sana. Yes brother, how are you?
Fine, how are you?
Good.
Yes.
What's your good name? Where are you from?
From Zimbabwe, Ronet. Yes.
How's the race today?
Yeah, the race was so wonderful. I came to present Zimbabwe all the way from Zimbabwe. And one of the Tanzanian, he was pushing me so hard. I did wonderful, like more than what I've been doing in Zimbabwe. I was doing average of 35 to 40. It was a tough race, but I did manage to finish the race. Thank you to all the supporters of Tanzania and Zimbabwe. Much appreciated for the welcome.
Asante.
Asante, asante.
Asante. Karibu tena.
Karibu tena.
You're here, be here, or we are going back to Zimbabwe?
I'm going back to Zimbabwe.
Okay. Welcome again.
Yes, and these are my fellows from Zimbabwe. They came to support me as well.
How are you? Welcome to Tanzania. Zimbabwe.
All the way from Zimbabwe.
Yes. Safi sana, safi sana. In Zimbabwe they have races?
Yes, we do have good races in Zimbabwe, Bulawayo, Harare, Mutare.
Like
Yeah.
Like a year, like how many races in a year? 5, 6?
And you can get about 6.
6. That's nice.
And sometimes we go to South Africa.
Oh, South Africa, no?
Cape Town, Johannesburg, Durban.
Yeah.
Yeah.
Oh, nice. Nice. Congrats.
Asante.
Asante.
Thank you.
Kula kuku kwa mrija. Sasa training race ikoje? Au vipi? Kama hatutaanguka kwenye maji haya, tutaanguka wapi kwingine? Au vipi?
Hakuna.
Na wewe mzee mzima basi njoo na bike hii.
Yeah, nitakuja.
Eh?
Next time ngoja niende buti yako.
Asante sana Beto.
Asante. Upo?
Tupo.
Alete habari leo. Umekuwaje kwanza? Mbona baiskeli umebadilisha barabarani leo?
Kwa kweli nilipata shida. Lakini tuseme nimeshindwa tu leo, nisitoe visingizio vingi. Bado nina chance ya kushinda race inayofuata. Kutesa kwa zamu. Kwa hiyo leo mmeteswa mimi. Japo kwa tumetoka katika mfungo wa Ramadhani, hatukuwa na mazoezi hivyo, na baskeli yangu ilileta shida. Lakini njiani nikapata jamaa hapo ndugu yangu akaniazima bike yako kwake kwa sababu yangu ilileta shida. Kwa hiyo tukajaribu kupunguza gap, nikashirikiana na wadau wengine waliokuwepo, tunashirikiana kwenye race, tukazidi kupunguza punguza gap hivyo hivyo. Ndio hivyo, yani kama nimeshindwa, lakini nimeshindwa kishujaa. Yani sijakubali yani kuwa nimalize ile race. Itabidi nimalize tu.
Umalize vizuri au sio?
Wacha tuone race inayofuata. Bado tuna nafasi ya kushinda race zinazofuata. Race zipo tu. Ndio hivyo.
Asante sana. Nani alikusaidia baiskeli? Huyu jina yake nani? Huyu nani?
Fahmi.
Fahmi?
Yes.
Ah, unazima barabarani baiskeli yako unafanya exchange?
Yes, muhimu sana kusaidiana endapo tutatokezewa na matatizo kama hayo ya ndugu zetu. Mtu umepata pancha ni kusaidiana, unambadilishia mwenzako. Ni mambo ya kawaida, ni mambo ya race inatokezea, kama ni pancha, kama ni gia, matatizo. Muhimu sana.
Asante sana. Safi sana. Hongera.
Maana mko na nguvu, kwani mletende kwenye race yako mkile story.
Ungekuja ungeniambia wewe vipi mzee mzima.
Yaani wamekula tende. Wametusumbua.
Kuna ni strategy moja kwenye race bwana. Au vipi Musa?
Kabisa.
Kabisa. Wewe kila siku
Hii natural.
Yaani hiyo wamekula tende.
Madude yenyewe nusu ya ingredients hujui wameweka nini. Zile mahindi jiba ingredients hujui nusu wameweka nini. Bora utumie natural ambazo zipo, sio? Tende. Jamani, shukrani sana. Asante.
Kwa hiyo
mimi naomba ruhusa bwana. Beto.
Asante.
Haya, alhamdulillah.